Wasijidanganye kwamba mimi nafanya vizuri kwa sababu eti nawekeza kwenye biashara, kila mtu anawekeza, ila mimi talent yangu na IQ yangu sio ndogo, ni kubwa sana. Weka sikiza nyimbo zake, nyimbo unayoiona. Hata ukiona nimeandika kama makuzi, sio makuzi. Mashangaa tu nyimbo watu wanacheza wazungu, wafanya nini, shule labda wana maiti shu shu shu. Zile techniques ambazo unatakiwa una talent ujue unaandika nini. Unaelewa? Haya, kwa kuna hivyo kwa wasanii wanapokuja pale kama lebo, jukumu langu mimi kwanza na saini, napenda kusaini wasanii ambao wana talent wao wenyewe waweze kuandika nyimbo zao. Na mimi Mungu kanibariki wasanii wangu wengi walioandika waliosaini wao wenyewe wanakuwa wanajiweza. Wakifika pale mimi nawapa misaada ya kwamba wanawezaje kuwa msanii nondo. Yaani sio tu msanii wa kawaida kawaida, kwa sababu kwenye soko watu wengi wanatoa nyimbo ambazo nao nyimbo zao ni nzuri, lazima uheshimu nyimbo kila mtu. Kwa hiyo unapotoa ili maneno asiwe mengi, hakikisha unakaza kwenye hichi, hakikisha hapo unaweka hivi. Yeah, inakuwa hivyo. Kwa mtu akitoka Wasafi anakuwa sio tu lebo, ni shule, ashajua namna ya kujibrand, ashajua namna ya afanye nini, akikutana na mic azungumze nini, inakuwa hivyo. Sasa kwenye wengine wao sijui wao wanaendesha vipi taratibu zao, na anaheshimu na sio mambo.
Nitakuwa na maswali mawili ya mwisho kutokana na muda.
Karibu.
Kwanza kabisa natamani kukuuliza kuhusiana na hili kwa sababu niliweka wazi na wote wanalijua mahusiano yako na Zuchu. Kuna muda tulikuwa tunadhani Diamond anaweza akawa amefanya makosa makubwa sana kuweka wazi mahusiano yake na mfanyakazi wake, tuseme msanii wako kwenye lebo. Baadaye tukaona umeahidi kwamba utamuoa Ramadhani ikipita, lakini watu wanakuangalia tu kwamba okay, Diamond alituahidi ataoa, lakini haja kutoa tena ngoma kuna kule ndani inaonekana kama anasema maneno ya kurudishiwa barua na nini, watu kama wana connect dots. Kwanza kabisa kuna regrets zozote ambazo unazo kutokana na kuweka wazi mahusiano yako na msanii wako, lakini pia swala la ndoa, sisi tunatamani tuone mnatuheshimisha na hii Bongo Flava kwamba alikuwa na mahusiano na msanii wake na walifanikiwa kuoana. La kwanza. La pili, natamani kujua kama sisi tunakuona ukiwa na hali nzuri muda wote, hatujui maisha yako behind. Nimesikia story kuhusiana na msanii mmoja kutokana na kazi zake na nini, distribution company walimdhulumu na vitu kama hivyo, ana depression sana. Tamani kujua Diamond ambaye tunakutegemea utufikishie muziki wetu mbali zaidi, kuna kipindi ulipitia depression, labda pengine watu walikuwa hawafahamu, ulikuwa na kipindi kizito sana ambacho kilikufanya pengine usiwe kawaida kama ambavyo tumekuzoea, lakini sisi hatujui, tunaendelea kukudai ngoma, tunaendelea kukudai uonekane sehemu fulani. Kuna kipindi kizito kama hicho umewahi?
Katika maisha ya mwanadamu yoyote ambaye ana ndoto, ana akili, ana malengo, lazima kuna nyakati nzuri, nyakati mbaya. Kwa ni kitu cha kawaida tu. Nadhani sisi miongoni mwetu wote hapa, kazi zetu hizi ambazo tunataka tufike hatua fulani, lazima sometimes zitatuvuruga. Sasa wewe unaichukuliaje mwenyewe inapokuja? Unaichukulia kama depression au unaichukulia kama Mwenyezi Mungu kuna kitu anakuongoza? Mimi katika maisha yangu sijawahi kujuta kitu, sijawahi kupata depression, sijawahi mimi kija jambo lolote tunaona kama hili jambo lina sababu, lazima lipokee na ligeuza kuwa fursa. Kwa mfano, wakati sisi tumepata kipindi kile kwa almost media zote zilikuwa zicheze nyimbo zetu, naenda pale kaekewa kuna changamoto na watu fulani wakatengeneza mambo ambayo waka organize kwa nyimbo zetu zicheze. Sasa ningekuwa na akili mbovu ningeamua kuchoka mimi depression, sasa nimechanganyikiwa hapa. Tukaona kama wametubania, tutafute namna tufungue chombo chetu. Maana fursa ni Mungu anakupa fursa. Maisha ikawa fursa na Mwenyezi Mungu anabariki sasa tuna chombo chetu ambao tukiwa tuna ajenda zetu tunapitisha hapa. So ni namna tu maisha mtu kuyachukua, kwa sababu ni kitu cha kawaida. Ukiangalia kwa kila mwenye imani, Muislamu, Mkristo, mitume yetu wenyewe wamepitia mambo juu hapo. Ni kitu cha kawaida. Tunaamini na washauri vijana zangu, inapokuja tatizo usilibebe kama tatizo, yaani chukua tu kama ni kitu cha kawaida, fursa ambayo unapindana nayo.
Kuhusu Zuchu.
Kwa sababu hii press sasa sio ya mambo haya, sio vyema kuzungumzia.
Sasa nilikuwa naomba jamani, pia msisahau kwa nini tuko hapa. Kwa hiyo tuongelee kuhusiana Pepsi na Diamond pia.
Asante kwanza kwa kunipa fursa hii. Mimi naitwa Gabi Mtanzania kutoka Global TV. Kwanza hongera sana Platnumz Diamond.
kwa kazi nzuri ambayo unaifanya kila siku kwa kuiaminisha dunia kwamba Tanzania tuna vipaji vikubwa sana. Lakini pia hongera kwa Pepsi kwa kuendelea kumwamini Diamond Platnumz. Swali langu linakwenda kwa Diamond. Wewe ni balozi wa makampuni mbalimbali, of course makampuni ya vinywaji. Huku kuna bia, huku kuna soda, kwa maana soda ya Pepsi. Unawezaje kuwaweka mashabiki zako kwenye sehemu moja na kuhakikisha kwamba hawapinduki pinduki na kazi inaendelea?
Swali zuri sana. Unajua, miongoni mwa vitu ambavyo lazima tukubaliane navyo, au unanisikia? Miongoni mwa vitu ambavyo watu lazima tukubaliane navyo katika maisha, kuna watu vijana mbili tofauti. Kuna wao ambao wanapenda kunywa pombe, kuna wao ambao hawataki pombe. Mimi jukumu langu, kama wewe unajua kabisa sio mtu wa pombe, hii ndio kinywaji sahihi cha wewe. Pepsi. Nguo zako kama ulivyosikia na ngojea mabonga. Umesikia hapo kitu? Ila kama wewe mtu wa ngano, karibu sasa. Sio, umeelewa? Kwa hiyo dunia lazima tukubali, dunia ipo hivyo. Yaani tusipinge katika hili. Dunia ilivyo na kingine ilivyo sasa. Umeona hii Pepsi, licha ya kuwa tu ni kinywaji ambacho kwa watu ambao hawatumii, lakini unapogonga vile vianda ambavyo vina spiriti, lazima uchanganyie. Ukiona vile vianda, unajua vile vianda kizungumzie. Mwenzake ndio huyu, usichanganye na kitu kingine, utajichanganya. Hii kitu. Sio, umeelewa hapo? Watu tunachokosea kutokubaliana na ukweli. Lazima kubaliana na ukweli. Kuna wanawake, kuna wanaume. Kuna warefu, kuna wafupi, kuna wembamba, kuna wanene. Useme chochote wanene, haiwezekani, Mungu aliumba tu hivyo. Kimsingi ni kama nakaba kote kote.
Mimi naitwa Vido, natokea ITV na Dial Plus FM Amplifier. Swali langu kwanza naanzia kwa Pepsi. Diamond wakati anaongea amesema ya kwamba ilikuwa sio rahisi zamani kwa brandi kubwa kama za vinywaji za Pepsi kumwamini msanii na kumtumia, si ndio? Sasa hivi imekuwa rahisi kupitia Diamond tunaona. Je, imani yenu kwa wasanii wengine wachanga, wasanii wengine ambao wanafanya muziki mzuri, wana trend na wana fans, wana namba kubwa sana kwa Tanzania kama Singeli, kuwatumia kwenye brand ya Pepsi, kwa sababu wanywaji wa Pepsi ndio hao wa Tanzania, ndio hao watu wa mtaani. Je, kuwatumia wao kuwapa nafasi kwa kutumia brand ya Pepsi wakaonekana zaidi. Lakini la pili hapo hapo tulishamuuliza Diamond kuhusiana na issue ya kupata collab na baadhi ya wasanii ambao wanatumia na Pepsi duniani, na hilo nyuma mliongelea, lakini so far mpaka mnaendelea kufanya kazi na Diamond hatuioni hiyo. So mipango yenu ikoje kwenye kuwashirikisha wasanii wakubwa, wachezaji wakubwa na mastaa wakubwa duniani ambao wanafanya kwenye Pepsi, kumuona Diamond naye pia huko au hata wasanii wengine kutoka Tanzania kwenye collab hizo? Hilo ni upande wa Pepsi. Nikirudi, nimefurahi kumuona Sallam na Diamond leo wameonekana vizuri kabisa baada ya story wao waligombana na nini, labda kama Diamond anapenda kuliongelea ilikuwaje na wamemaliza vipi, kumanage wao wote wana radio, Diamond ana radio, Sallam ana radio, wanawezaje kufanyaje kazi kwenye hiyo, watu wanapowagonganisha mitandaoni wanafanya vipi?